Lasha, samahani sana, naomba unisamehe sana. Nitakuzika pasipo ndugu zako kushuhudia mwili wako. I'm so sorry. I'm so sorry. Sina jinsi, sina namna nyingine ya kufanya.
Sasa hizi jirani.
Salama, niambie.
Safi, kwema. Nadhani unajua mwenyewe matatizo yaliyotukuta hapa nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo nilitoka mimi na shemeji yangu mchana wa leo kwenda kuzunguka mitaani kuweza kumtafuta dada yangu alipo. Lakini tulipofika kule mtaani kuna sehemu mimi nikapata wazo kwamba tukiongozana hivi kwa pamoja tutachelewa kupata taarifa za dada yangu na watoto muona. Ni bora kila mtu akamtafute huku mwingine huku tujue inakuwaje. Kwa hiyo yeye akaenda mtaa mwingine na mimi nikaenda mtaa mwingine. Tukasema tutakutana hapa nyumbani. Sasa cha ajabu funguo hapa nyumbani anao yeye na mimi hapa nimefika toka saa 3. Na hii sasa hivi ni saa 6 hii. Shemeji bado hajarudi. Kwa hiyo nilivyokaa pale nje nilivyokuona wewe unapita kidogo nimeona unapita mbio mbio. Sasa sijajua umetoka kufanya mazoezi au
Yeah, nilikuwa nafanya mazoezi kidogo. Unajua sometime vijana tufanye mazoezi hata kama ukikutana kibaka, baada ya kukalisha yeye unamkalisha yeye.
naona kabisa kifua kinakuja hicho.
Yeah, of course.
Sawa basi mimi jirani, shida yangu ni kwamba hivi pale nje nang'atwa sana na mbu, alafu isitoshe na baridi ni kali sana. Kwa hiyo nilivyokuwa nao umepita nikaona kidogo na mwanaume mwenzangu, nilikuwa naomba nilale kwako. Atarudi saa ngapi? Ila hata nikilala mpaka asubuhi sawa, kwa sababu hii yenyewe leo ni kesho. Kwa hiyo mimi asubuhi nitaamka nitaenda kwa shemeji yangu, kama atakuwepo au kama atakuwa bado hajarudi nitajua nini cha kufanya. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu nilale kwako kwa muda huu.
Ni jambo zuri sana, ningekusaidia lakini itakuwa ni ngumu sana kwa sababu shemeji yako anakuja, na mbaya zaidi nimeshamtumia nauli. Sasa kama nimeshamtumia nauli na yupo njiani anakuja, itakuwa ni jambo gumu sana. Kwa hiyo ningekusaidia rafiki yangu, lakini pia poleni sana changamoto. Sawa.
Asante jirani, ndio kubwa huo. Basi sawa jirani, hamna shida.
Unajua nini, wewe ni mwanaume, labda nikupe hata mkeka ujiegeshe kidogo. Huwezi ukaogopa mbu ndugu yangu. Hujapita mgambo nini?
Lakini jirani, hii ni saa 6. Shemeji anakuja usiku huu?
Aya, kuna dereva ambaye mimi namwamini. Sawa, kwa hiyo atamleta bila shaka.
Sawa basi, mimi nikajua labda shemeji atakuwa ni sungusungu, maana mimi najua watu wanaotembea usiku ni hao wanaolinda linda wanaitwa sungusungu. Kwa vile shemeji anakuja sasa hivi usiku, nahisi atachelewa chelewa kidogo kama masaa mawili matatu. Nilikuwa naomba tu nilale kwako mpaka atakapokuja. Huenda akawa ameahirisha mwenyewe, atakuja safari huwezi jua. Kwa hiyo nilikuwa naomba nilale, akija tu mimi natoka nakuja kuangalia sehemu yote kujistiri, au labda shemeji yangu atakuwa karudi hapa.
Huwezi ukalala masaa mawili ndugu yangu, usingizi unaujua mwenyewe. Sawa, itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo wewe vumilia tu. Heshimu kwa leo, kama umepitia mafunzo ya mgambo, unaweza ukawahimili mbu. Wewe tulia, usijali. Ila kesho wewe nishtue, ukiwa na ukitaka una shida nini, jamaa kachelewa, wewe nishtue, haina shida.
Basi sawa jirani, kama unamsubiri shemeji, mimi nadhani tungekaa tu wote basi pale nje, hata tupige pige story. Kama shemeji yangu atarudi sawa, kama wewe shemeji atakuja sawa, basi wewe utarudi zako kulala, mimi nitaendelea tu kutulia tulia.
Haina shida. Tangulia, anakuja.
Ah, sawa.
Huko nguni mbona ananifuatilia sana huyu mshenzi? Lale kwako, kwa mke wangu, ujinga sana.
Tazama, kifo kimeniandama.
Hapo unaponiona nina shida, nimetoka kwa kiongozi wetu, kwa mtunza hazina. Shida yangu kubwa, na shida na mkopo, lakini nimejaribu kuongea na kiongozi imeshindikana. Nikaona bora nije kwako, sijui unaweza ukanisaidia.
Shoga yangu, hapo unaponiona na janga zito zito tena zito. Unaponiona hapa Mirasha, shoga yangu kaenda kwa mweka hazina kakopa 250,000. Si unanielewa? Alipokopa hiyo 250,000 haijulikani mpaka sasa hivi Mirasha yuko wapi. Mimi sijui wala mume hajui yuko wapi. Hapa na janga na janga na janga zito. Si unanielewa shoga yangu? Dada ana tabia mbaya yule. Kama alikuwa anataka nauli si angeniambia bwana, hata ningemwazima kuliko kwenda kukopa mihela ya watu lundo na kuniachia mdeni yeye kukimbia. Yaani hapa hata sijui kama mume anajua. Na kama mume anajua, sijui hata atakuja kuniuliza mimi nitamjibu nini. Mbona nazalilika mtu mzima mimi? Ushoga wangu kwa yule shoga yangu Mirasha umekuwa changamoto, maana huko kunapoendea ataporudi tutagombana. Ila kama akirudi, ai sina hata shida, maana sikomi mimi. Si unajua na shoga yangu na mashoga tena changamoto lazima upitie.
Makubwa Mirasha tena kakopa hela na kakimbia. Haya, mbona tena mapya? He, na mimi tena ajui. Bibi yule ana makubwa mbona jamani.
Tena makubwa sio madogo. Unajua makubwa? Hapa sio tena naitolea wapi hiyo hela. Nakwambia yani kanichanganya mpaka kanichanganya tena. Sijategemea kwa jinsi alivyo kisura cha upole. Sijategemea kama anakuwa na tabia kama zile.
Haya shoga yangu, mimi hajanileta hayo. Maana sikasutwa bure mjini hapa, sija hata kusutwa hata siku moja. Haya.
Hey, suna shoga yangu mtoto wa kike. Hey.
Sijui hata unanisaidiaje maana nina shida, nimetingwa. Nina shida na hela shoga yangu. Kama kuna mtu unamjua anaweza hata kunisaidia au sehemu unaweza ukaenda kukopa, naomba unisaidie shoga yangu. Ninakuomba.
Sikatai shoga yangu kukusaidia. Japo hajakuleta hayo, lakini akirejesha tu Mirasha la watu. Mimi chap tunaenda kwa mweka hazina. Lakini sasa hivi nikienda mwali wangu ataona gunzo hilo tapeli wa mjini ameingia. Maana ndivyo kuna kwambia siporudi Mirasha mimi nitaonekana tapeli. Nakwambia hapa tulipokalia hiki kitu usije kesho kutoka nikutana kaa chini. Upo shoga yangu? Uzamini mbaya sometime, lakini ndio hivyo tena. Yamenikuta mwenzio. Wewe acha.
Sawa shoga yangu, kama imeshindikana tusilazimishe sana. Maana na mimi msaada wangu nilikuwa najua ni wewe. Haina shida kama imeshindikana, sawa.
Wala usijali shoga yangu. Akileta tu. Ai, mzigo na mbona mzigo unaopokea? Yaani chap kwa. Si unajua mweka hazina namba mbamba.
Na kila navyokupigia simu utakipokea, na mbona navyokutumia meseji zangu hutaki kuzijibu? Au kuna kosa nimekufanyia? Naomba unieleze wewe, au kuna jambo nimekutendea? Naomba unieleze baby, maana mimi ni binadamu na mimi sijakamilika, maana mimi ni binadamu na mimi nina mapungufu tele.
Mume wangu, ukweli namshukuru Mungu kwa sababu amenipatia mwanaume ambaye ananijali, ananipenda na ananithamini pia. Chochote ambacho nimekuwa nikihitaji umekuwa ukinipatia. Nguo nzuri, chakula na malazi pia. Lakini mume wangu, Umeshindwa kunitimizia kitu kimoja tu. Umeshindwa kunitimizia haja zangu mume wangu. Hebu jiulize, una muda gani tuko umenioa mume wangu? Tuna muda gani tupo katika ndoa? Thamani yangu ni kama mdoli mume wangu. Mchana nitachezewa na watoto, lakini usiku nitalala nje. Nahisi kwenye moyo wangu labda nina furaha. Sina furaha hata kidogo mume wangu. Moyo wangu siku zote umejaa na huzuni.
Mke wangu, ukiongea maneno unaniumiza sana mumeo. Hebu usiongee maneno hayo.
Mume wangu, sio kama nakukosea. Nakuheshimu sana mume wangu, lakini naumia. Kumbuka nipo kwenye ndoa. Ingekuwa ni mwanamke ambaye mimi nilichukua tu tunaishi sawa, lakini mume wangu umenioa.
Mke wangu, labda nikwambie tu kitu kimoja. Mpaka sasa mimi nishaanza kliniki, na kliniki yangu ya kuzulia kila siku jioni. Kwa maelezo daktari kaniambia mimi nitakuwa sawa muda sio mrefu. Nitasimama kama mwanaume, sio kukununulia nguo tu. Nitahakikisha pia haja zako za msingi nazitimiza. Nivumilie mke wangu, nakupenda mno, nakupenda sana. Sawa mke wangu, futa machozi yako, huu sio muda wa kulia. Sawa mamangu,
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda, nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua.
Mr. Mwanga, samahani kwa kusimamisha majukumu yako, na pia niliona sio vyema kuzungumzia mambo ya muhimu na mazito njiani, nikaona vizuri zaidi nikuite nyumbani. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani,
asante sana
ila kuna jambo moja nataka nikwambie ambalo nashindwa kulivumilia ingali na kuona uko hai. Usisubiri mtu mpaka akutendee wema. Tenda wema kabla hajakutendea wema. Siku ile wakati tupo na Clever nyumbani pale, unajua Clever anavyoonekana muonekano wake ni mtu kama mstaarabu, lakini ana roho ngumu sana, ana matendo machafu. Na ndugu yangu, na kuona unatendewa mabaya, inafika stage nakosa hata amani mimi kwa sababu nayaona. Clever mtu sio mtu mzuri. Kwa hiyo nataka nikwambie jambo moja. Bila shaka giza ulilonalo kichwani akilini mwako, nahisi mwanga ninao mimi.
ndugu yangu. Mimi naona unaongea sana, bado hujaja kwenye pointi ya msingi. Umenitoa barabarani, nilikuwa nafanya mizunguko yangu, ukanambia tuje kwako, una mazungumzo na mimi, ila bado hujaja kwenye pointi ya msingi. Nini hasa kilichokufanya unitoe barabarani na kunileta hapa kwako?
Sawa? Kwa sababu nimekuita Bila shaka nakuelekeza na nina utayari wa kukuelezea, kukutoa kwenye maumivu au kwenye mazito yaliyo moyoni mwako, ili ubaki free na akili ifeeling zaidi. Ila naomba uwe na moyo wa ustamilivu kama mwanaume.
Mimi nadhani kuhusu hilo halina shida kwangu. Wewe niambie
Nataka nikwambie swala kuhusu mkeo.
kuhusu mke wangu. Samahani mara moja. Halo mama. Naam. Mirasha ameonekana? Nakuja sasa hivi mamangu. Sasa hivi nafika hapo mamangu. Ah, sawa sawa. Ah, samahani ndugu yangu.
Bila samani.
Nilikuwa nakuomba, nimepata dharura mara moja.
Oh, Mr. Mwanga, ngoja nikwambie. Unajua Clever.
Haina haja. Acha nikamuone kwanza mke wangu, maana kuna sehemu kaonekana. Nitarudi kuja kuongea na wewe kuhusu Clever.
Sea nimefall in love, sina ujanja tena. Karibu yangu mimi sina tena wa kumsogeza, na ukiwa mbali nami
Karibuni.
Haya, asante za hapa.
naweweseka.
Salama. Shikamoo mama.
Marahaba.
Jambo, karibuni sana.
Asante sana.
Binti, tuitie Mirasha.
Mirasha?
Eh.
Simfahamu Mirasha mama. Yaani humu ndani hakuna mtu anaitwa Mirasha.
Huyo binti alikuwa anafua hapo nje.
Mama, itakuwa umenifananisha. Mimi ndo nilikuwa nafua hapo nje.
We mtoto, acha kucheza na akili zangu. Nimetoka sokoni nimemkuta hapo binti anafua. Unanichezea akili mimi mtu mzima?
Mama, humu ndani naishi mimi na baba yangu. Tunaishi wawili tu. Hakuna mtu humu ndani anaitwa Mirasha mama.
Dada, kama Mirasha alikwambia wakimuulizia watu akwambie hayupo, kakosea. Mimi ni mumewe. Nenda kamwambie mumeo Mwanga amekuja, anahitaji kukuona.
Kaka, sasa mimi nikamwangalie wapi? Na nishaambia nisimfahamu mtu anaitwa Mirasha. Tunaishi wawili mimi na baba yangu tu humu ndani. Mimi ndo nilikuwa nafua hapo nje. Kanifananisha mama.
We binti, huyo binti uliomficha hapa ni mke wa mtu. Anatafutwa hivi sasa ni wiki nzima. Nadhani hii wiki yuko hapa hapa kwako. Afu nyinyi mabinti sasa hivi mna siri nyinyi, mnafichana fichana tu.
Halo. Dakika moja mimi nafika hapo. Dakika moja tu. Aya, sawa sawa. Nafika dakika moja tu hapo. Ah, sawa. Mama, itakuwa Mirasha umemfananisha. Mirasha kapatikana nyumbani. Hem, twende mamangu, twende tu, twende.
Binti, samani.
Ah, karibuni jamani.
Asante kwa hilo.
Ah, asante dada.
Ah.
Shemeji, mbona lia?
Sleepless Beats.
Mirasha ameonekana,
Mirasha ameonekana? Yuko wapi mke wangu?
yupo kwenye chumba cha jirani. Clever.
Kwa Clever.